Yes.
Habari ya leo?
Nzuri, mi niko poa.
Pole nimekupigia usiku.
Haina wasi.
Kuna sorry, hii ni Rick Be TV.
Yes.
Kuna hii story imechipuka ya Kasolo na mwenzake Kavwele. We kama msanii kwanza unalichukuliaje hilo jambo?
Hiyo ni kitu ya kawaida. Hiyo ni kitu ya kawaida, kukosana ni kitu ya kawaida. Si hata Mungu alikosana na shetani. What matters is how you resolve the differences between you two.
Yeah.
Ideological differences will always be there, but how you resolve them. Mtu kosana, hata mimi kukosana na wife,
Yeah. Yeah.
na kukosana si shida, issue. Issue ni mnapendana, ama mnaongeaje after kukosana, unaelewa vile mna resolve inaonyesha maturity.
Yeah. Ukweli.
Unaelewa?
Yeah.
Si tuko na watoto, tukikosana lazima tuelewane, sababu tuko na watu na tuko na relatives wanatuangalia. The same way Kasolo na Kavwele kukosana sio kitu funny, it's not funny in any way.
Kavwele. Ukweli.
Mimi nilikosana na Kavwele, hata nikosana na huyo Kasolo,
Yeah.
but tuli resolve.
Ukweli.
Mimi cheza nyimbo za wife wa Kavwele. Wife wa Kavwele anaimba vizuri sana bwana. Waliredo video ikatokea tu vizuri sana bwana.
Ukweli.
So mi siwezi weka personal issues pale, naicheza tu kawaida, ni kama kuna kitu ili happen, unaelewa?
Ukweli.
So issue ya kukosana hiyo nayo ni kawaida, lakini vile wata resolve the most important thing. Vile sasa Kasolo anachemuka, hiyo ni utoto, na nimemwambia, I've called him out, ajue yeye ni mwanaume mzima, mtu mzima, na hiyo kuchemuka anaongea vitu zingine hawezi rudisha. Unajua huwezi rudisha tu maneno ukishatoa,
Ukishaongea umeongea.
ukishaongea umeongea. So akamba masia naye na ndeto sina mwethe, uongee vitu ziko na mkia unaweza shika ikiponyoka, unaona.
Ukweli, ukweli.
Lakini on the other side Kavwele, ya Kavwele ni mzae kiasi
Yeah. Na amekuwa kwa hii industry sana.
compared to Kasolo.
Yeah.
Amekuwa kwa industry sana.
I think hata nyinyi mkikuja kwa game ya music mmempata hapo.
Yes.
Yeah.
Kavwele is a very renowned legend and a very serious journalist mwenye amekaa sana. Kasolo ni journalist lakini huwezi compare na Kavwele. Kavwele ni mtu tunamwangalia sote pale juu, ako tu sawa, ni wa kitambo, journalism yake imeiva, programs zake ziko juu, ni mtu tulimwangaliaga tukiwa shule.
Kweli. Yeah.
So tumekuja tumempata pale, anafaa aonyeshe njia. Time ya kukosana na mavijana kama hawa aanze kuongea hizo vitu, hapana. So na tena kuna kitu nimesema na nitairudia hapa.
Yeah.
Ukikosana na mtu kuna space unawachaga. Ukikosana na wife umwambie mamake ni mrogi, wakati na yeye akwambie babako ni mrogi, wakati mtaelewana utamwelezeaje? Utamwambia hiyo story ulitoa wapi? Unaona?
Ukweli patakuwa na utata kidogo.
Tukikosana kuna ile level huwezi pita, sawa?
Yeah.
Sipokosana na Kasolo, mimi si kwenda, tumekosana, tulikosana sana, lakini si kuanza kumwambia wewe uko na mkono moja fupi, oh, wewe ni kiwete, oh, siwezi ingia hiyo lane, unaelewa?
Kweli.
Tumekosana ndio, lakini maumbile yake ni Mungu alimuumba hivyo. Same way, siambia Kasolo ati wewe sijanyako alikufa. Sasa unamwambia hivyo aje? Na wewe ndio uliroga nyanya yako akakufa mkwenze. Unaona? Namwambia wewe kwenda huko, hata brother yako si ni wazimu eh. Ni wewe ulimroga.
Hapo alikosea.
Unaona? Siwezi kutoa judgment, mi nasema maoni yangu. Sasa Kasolo is a very sentimental person in a way. Yeye amelelewa akiwa yatima. Aliimba wimbo akieleza vile watu wao walikufa wengi wengi wengi. Nini, brother yake mwenye amebaki ako na wazimu. Juzi tunajua hana wazazi. Mamake, I mean, mama naweza muita mamake. Huyo mkwenza alikuwa nyanya yake, lakini si ndio mama yake yenyewe alioa na amemlea.
Ndiye amemlea.
Unaona? Sasa amekufa, tunaomboleza tena, hata mwaka haijaisha unakuja unamwambia wewe ndio ulimroga.
That's bad.
Sasa hiyo nimeona kidogo hapo Kavwele hapo kidogo
Amekosea.
siwezi kusema hivyo. Mungu ndio anajaji, lakini sio vizuri. Tuoneane huruma hata kama tumekosana. Unajua kuna kesho, kuna nafasi ya kuelewana kesho, si ndio?
Kuna kesho. Kweli kabisa.
So hiyo kumwambia hivyo hapo amemuingia sana na sio vizuri. Kasolo kuna vitu ameongea, Kavwele aliisha, ndio nimesikiza hizo vitu. Sasa na yeye asichemuke sana, elewa? Elewa. So mambo ya hiyo nimeona hapo ni sio vizuri tu, na sisi ni Wakristo. Kavwele ni Mkristo, bishop mzima, nahubiri, anajua Biblia kuniliko. Kasolo na yeye anaimba gospel, unaelewa?
Kweli.
Sisi ni watu tunaweza kosana nini nini, naelewa, lakini tuangalie sana hiyo upate hatujapiga sana.
Yeah.
Unajua hapo wamepiga kuvuruga, kuua, sio vizuri.
Kabisa.
Si ni sawa?
JUSTUS MYELLO. Okay, niko na swali.
Niulize.
Kwa hiyo audio yenye ilishewa kila mahali na tuliona mahali ilikuwa inasemekana ya kwamba kuna harambee ilikuwa ya mazishi, I don't know ilikuwa ya nani, na Kavwele arudishiwe pesa yake.
Kavwele akasema arudishiwe pesa.
Hiyo allegation ni ukweli?
Utauliza Jackson Mutinda. Ni Jackson Mutinda, si ni sauti yake anasema hivyo?
I think Masekete.
Hiyo ndio utamuuliza atakujibu. Mimi mazishi ya Masai
Yeah.
ikifanyika nilikuwa hospitali, nilikuwa nimevunjika mkono, nilikuwa nawekwa chuma. So mimi sikuhudhuria mazishi ya Masai, my best friend ever.
Yeah.
Singeweza kuhudhuria hiyo siku, ndio nilikuwa nawekwa chuma. Na watu walishangaa vile Myello na Masai walifanya nyimbo kubwa, lakini Myello hayuko.
Ulikuwa hospitalini, ulikuwa umeumia?
Ilikuwa OC.
No.
So hiyo utauliza huko. You know me, I'm not hating on Kasolo, I'm not hating on Kavwele.
Okay.
I'm just saying my opinion. Everyone is entitled to their own opinion, eh? Kavwele, mafansi wa Kavwele ni mafansi wangu. Nikimpiga nimewapiga. Kasolo mafansi wake ni mafansi wangu. Nikimpiga nimempiga, unaelewa? So wote ni mabeshte.
So hakuna uhasama kati yako na Kavwele na pia hakuna uhasama kati yako na Kasolo.
Mi yangu na Kavwele nilifikiri tulimaliza,
Do people talk?
lakini wakati alinikosea nilimpigia nikamwambia, wewe kwa grupu yangu bwana umefanya furugu, umetoka hujatoa hata kitu, tukapigana, lakini unajua hapo si ni wanaume, ikaisha. Nafikiri iliisha tu, akanipigia sijui aliniambiaje.
Na saizi huwa mnaongea?
Kuna kitu aliniambia hapo, lakini nikalenga nikaona enyewe hiyo ikaisha hivyo, si ni wanaume. Sasa mambo ya Kasolo sasa vile imekuja na mimi nimeongea, lakini najua wataelewana bado. Unajua wataelewana kesho.
Na wewe na Kasolo ni marafiki, si ndio?
What makes you think sisi ni marafiki?
Ni swali nauliza.
Si wewe uliona akinipiga kwa nini kwa nyimbo yangu yenye nimeachilia akanichapa hapo. Sasa unaweza kuwa rafiki ya mtu lakini yeye ni adui yako. Hebu mpigie simu muulize kwa nini alipiga nyimbo yangu.
Lakini wewe kwa redio unacheza ngoma, kwa TV unacheza ngoma zake.
Kwani ngoma zake zimenikosea? Sisi zinanibariki.
Good.
Lakini yeye akikuja anikosee, si nitamwambia? Kwa nini alisema nyimbo yangu ni kimangu?
Hiyo ni mtazamo yake.
Sasa mtazamo yake analeta kwa nyimbo yangu kwa nini?
Hiyo unajua kila mtu anakuanga na hisia zake ngoma ikitolewa.
Ukipigia Kasolo umwambie achane na kuniingililia.
Okay.
So ulisikia akiniingililia kabisa?
Nilisikia.
Mbona unamtetea?
Hakuna mtu natetea, unajua mimi nauliza swali. Hakuna mtu natetea.
Mambo ya urafiki unatoa wapi? Ati sisi ni marafiki? Umetoa wapi?
Nimekuuliza kama nyinyi ni marafiki. Juu kwa
Mbona hujajiuliza kama sisi ni maadui?
unajua nimeona interview nyingine umefanya, ilikuwa ni kama unamtetea sana Kasolo.
Mimi sitetei mtu. Wewe enda umwambie nimekutuma.
Okay.
Mwambie ache kuingililia muziki yangu. Hivyo tu. Si nimekutuma vizuri tu. Si wewe ulisikia akiniingililia?
Okay, fine, nimesikia. Sasa okay.
Kila mtu alisikia. Wewe ulisikia nikimtetea, lakini si umesikia yeye anitetei ananiingililia.
Okay, nimesikia na hiyo nitafikisha ujumbe. Tukirudi tena kwa Kavwele,
Mpigie hata saa hiyo mwambie asiniingililie.
Kavwele, Kavwele umesema amekuwa akikosana sana na wasanii.
Unaona chanzo kikuu cha yeye kukuwa na kukosana na wasanii ni kipi?
I think Kavwele is a nice guy. Let me say that. Amekuwa ni vile tu ako na passion sana na music. So imebidi aingiliane na wasanii. Unaelewa?
Do you think he's taking the right way?
Hapana, nimemwambia kwa hizi interviews kwanza atone down kidogo. Imekuwa mingi sana, ameingiliana na wasanii sana mpaka sasa imeanza kuleta issues, unaelewa? But I can't say he's a bad guy. Ni vile tu hizo vitu kidogo tumemwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Tunaona unaingia kwa groups unaleta vurugu, ni za wasanii, wewe si msanii. Yeye ni msanii by the way, kwa sababu yeye ni mtangazaji, an artist in a way. So wewe si mwimbaji. Unaona hiyo? Kamwambia wewe si mwimbaji, hauna key, huwezi imba.
Yeah.
So wacha wale wanaimba waendelee. Alafu hiyo station yao unajua inarespectiwa sana bwana, dunia nzima bwana.
Sana sana. Sana.
Ya watangazaji wenzake akina Wavinya, they are wako respected sana sana. Respect ya hao watu iko juu, akina Noma, akina Mulai, akina nani, Kadot, unaelewa?
Yeah. Understand.
Hiyo ni station iko juu.
Kabisa.
So mahali tunairate na yeye asiweke hapo chini upate sasa, unaelewa?
Yeah.
Ni maoni, lakini najua mi nitoe maoni, hata nikuja hapa niseme Kasolo ni mzuri, Kavwele ni mzuri, watu bado watanipiga.
Kweli.
So watu waingie hapo chini waongee vile wanataka, mi sina issue, lakini nimetoa tu maoni yangu.
Eh.
I'm not in a position to judge. I cannot judge anyone.
Yeah.
I cannot judge anyone. Hata hiyo kusema is a nice guy, I don't know, Mungu ndiye anajua, but that's what I think. You know, at the end of the day everyone is entitled to their own opinion. Hiyo ni opinion yangu. Maybe it's not. You understand? Umeelewa?
Naelewa kabisa.
Si iko sawa?
Hiyo iko sawa.
Thank you, sir.
Na tukimalizia swali ya mwisho. Je, unaona hili jambo la Kavwele kujiingiza mambo ya muziki na pia kuanza hiyo cheche za maneno na wasanii huenda likamshusha jina yake chini na pia likampoteza, yani likaenda likimpoteza yeye kama mwanahabari?
Direction yenye sahii imetake, direction yenye sahii imetake sasa haitampeleka vizuri. The best thing ni acheze music yetu, ako na platform, very big station pale, cheze music yetu. Kama haupendi mtu usicheze music yake, kama unampenda cheza music yake. Lakini hiyo kuingilia sana mambo ya wasanii naona kidogo haiendi poa, haiendi poa. I would not advise him to take that direction.
Yeah.
Unajua we unajua tunaongelelea mtangazaji mkubwa sana bana.
I know.
Kavwele is a very senior guy, hata nimchukie, hata nani amchukie, Kavwele is a very senior guy kwa mambo ya utangazaji.
Yeah.
So mi naona kidogo itakuwa ni vizuri kama ange tone down kiasi tu mpate.
Yeah. Yeah.
Alafu he is there to show the way. Unajua he is senior in terms of age even. Asiwe mtu ati tunaambia Kasolo ati oh, hapana. Kasolo ni nani? Kasolo ako chini in terms of miaka. Ni subscribers ako na wengi. Kama mimi nimemwacha na miaka kama 10 ama 5. Sasa si ni mtu tu wa kuonyesha njia in case kama amekosea, unampigia tu simu unamwambia Kasolo, you know what, iko hivi na hivi na hivi, unaelewa? Alafu na yeah, hiyo mambo na yeye Kasolo pia unamwambia usichemuke, ufanye hivi hivyo tu, na maisha inasonga.
Yeah.
Yeah, life imeenda juu, vitu ziko juu, so watu wako bitter.
Eh,
Watu wawache kukua bitter, maisha itarudi tu vizuri, itaendelea vizuri.
ukweli. Nadhani hapo umeongea kama mzee na thank you for
Ni maoni yangu, unajua mimi ni mzee.
so thank you for your time.
Karibu sana wana.
Na tutakuwa tukikutafuta tena tupige gumzo na wewe live live watu wakuone.
Tafurahia.
Pia tutatafuta Kasolo tuongee na yeye and I think everything will be good.
Ambia wasee wa subscribe kwa channel yangu ya YouTube.
Msisahau kusubscribe kwa channel ya Justus Myello pale YouTube
Ni free kusubscribe.
na wakufollow Facebook na Instagram.
Kabisa.
Unaweza tu unajiita aje huko.
JUSTUS MYELLO Official.
Yeah.
Na nyimbo ziko nyingi.
Yeah.
Nyimbo ziko, masaa ya kurekodi ndio hakuna.
Kidogo tukimalizia hii mwaka ya 2023 una plan nini kwa mafans wako Myello?
Kuwaletea nyimbo mingi vibaya sana.
Yeah.
Watachoka.
Okay, so wacha tuone umetuambia, wacha tugoje.
Wacha niume kakitu hapa nilale.
Thank you for your time.
Thanks.
Okay.